Wow, vyote vijike bwana. Vyote vijike. Lete ile kamba nyingine zile za katani zile tumfunge. Zilikuwa pale kwenye mwembe. Wow. Njoo mnanili. Katoa. Saidia shingo hiyo. Nyosha. Hapa. Kule ndani pale nanili. Hii tumbo lazima kuna mtoto mwingine huko.
Njoo chapu haraka. Wow. Mdomoni Simba, toka, nenda nje. Wewe nenda nje. Tandika hilo lingine. Toa hilo linanili. Hilo limti, afu tandike kwa huko. Kazaa tu. Jana niambia nini akinanili hasemagi kama anazaa. Huyu aliniambia kwamba ni mimba yake, hata kujua anazaa lini, ushangaa tu mtoto huyu. Nashangaa naingia namuona mimba anajibinua binua, ni kushiba. Kiambiwa Boer goat na wanapiga dabo, ndio hii hapa. Mungu akupe nini? Mbuzi wa Boer goat wanatoa dabo dabo. Baada ya miezi 6 tunaanza kuuza mbegu. Hata tujiangalia ni vijike vidume. Hamna, lazima niangalie. Hiki kijike, kidume kijike hichi. Wow. Wow, vyote vijike bwana. Vyote vijike. Vyote vijike bwana. Huyu Mungu ni mwema kweli kweli. Ah, mamake bibi yake umetosha. Wow. Maria, umeshusha. Hongera bwana. Wow. Dume. Wow. Baby boy. New baby boy. Wow. Huyu bwana nilianza kumtenga wiki moja kabla ya leo. Nikamtenga na wenzake, nikawa namfungia kwenye kichumba hichi.
Na unaona imekuwa vyema, amezaa akiwa yuko mwenyewe, hayupo na wenzake, kuepuka bugdha, maana kuna wengine ni wakorofi, wangeweza kumuonea kwa sababu huu ni uzao wake wa kwanza. Na kuna wababe humu ndani, kwa hiyo wangeweza kumfanyia vifujo za aina fulani, na pengine ingesababisha hata madhara, aidha kupoteza mtoto kwa sababu amezaa usiku wakati watu hatupo, na sasa ni asubuhi. Kupata taarifa kwamba kuna mtoto mpya huko. Yes. Kuna faida ya kufanya partition, kuwatenga mbuzi tofauti tofauti kama unavyoona. Ni watoto wadogo wamekaa sehemu yake na wengine somewhere, wengine huko. Hii hapa. Leo ni tarehe 28, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024, ndiko binti Maria ametupatia kijana baby boy, dume la mbegu, dume la ndafu. Huyu ni mbuzi aina ya Boer goat, mbuzi ambao ni wakubwa wakubwa, mbegu wanazaa mapacha, lakini hajatupa mapacha. Nafikiri ni kwa sababu pia uzao wa kwanza, but sijui sana, anaweza kaa bado kuna mwingine ndani. Muda nao ni mwalimu utasema, inawezekana kuna mwingine. Hey, naona tumbo ni kubwa, anatupa mwingine au ndo basi? Maria, are you going to give another one? Oh, imekwisha tosha. By the way,